Mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini Jabiri Shekimweri amewataka wale watakaopata zabuni ya kujenga viwanja vya michezo kwa ajili ya mashindano ya AFCON kujiepusha na vitendo vya rushwa. Shekimweri ameyasema hayo leo jijini Dodoma wakati akizindua mbio za Sepesha Rushwa Marathon zinazotarajiwa kufanyika Disemba 3 mwaka huu zenye lengo la kupiga vita rushwa.
La kwanza nitaka nichukue nafasi hii na mimi nimpongeze sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa Tanzania, Uganda na Kenya kushinda bid ya kuandaa AFCON 2027. Naruhusiwa kupiga makofi. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini Wizara ya Michezo pamoja na viongozi waandamizi kwa jinsi ambavyo walijiandaa kimkakati na kuweka ushawishi mkubwa na hata nchi yetu kupata heshima ya kuandaa AFCON. Ni mara ya kwanza kwa ukanda wa Afrika kusini mwa jangwa la Sahara kuandaa. The last time walifanya nafikiri ni Ethiopia, miaka ya 78 naambiwa huko. Kwa muda mrefu kidogo ukanda wetu haujapata kuandaa, lakini kwa sisi kwa maana East Africa hii ni mara ya kwanza. Sasa ni jambo muhimu nikaligusia hapa pia kwa sehemu kwa sababu ya michezo, pia kwa sehemu kwa sababu ya rushwa. Dodoma tumepata heshima na upendeleo mkubwa kwa mara nyingine kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba katika maelekezo yake ya maandalizi ya AFCON 2027 vitajengwa viwanja viwili vya michezo katika jiji la Arusha na kwenye jiji la Dodoma. Kwa hiyo tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ushawishi huo na AFCON kuja nchini kwetu. Lakini maana ya kwamba vitajengwa viwanja kwa ajili ya AFCON Tanzania, Arusha na Dodoma, maana yake pia AFCON itachezwa wapi? Hapa Dodoma. Kwa hiyo sisi Dodoma tutakuwa ni wanufaika wakubwa wa mashindano ya AFCON yatakayofanyika mwaka 2027. Nimesema kutokana na ujenzi wa uwanja wa mpira. Hebu moja ni kidogo nihusishe na rushwa sasa hapo. Kwamba pale panapokuwa na matendo ya rushwa athari zake ni nyingi. Athari zake ni nyingi sana. Kwenye masomo, kwenye elimu, pakiwa na matendo ya rushwa, rushwa ya ngono, maana yake kuna uwezekano tukazalisha wataalamu wanaokuja kuhudumu kwenye maeneo mbalimbali, wanahabari, wahandisi, viongozi, walimu na kadhalika, ambao hawakuwa na sifa za kukidhi kufaulu na kuwa wataalamu bobezi. Watafaulu sasa kwa njia hizo za udanganyifu, maana yake tutaibomoa nchi yetu katika maeneo hayo. Unaweza ukaimagine sasa hakuwa amepata ithibati ya umahiri aweze kuambiwa umefaulu mtihani kwenye sekta ya afya. Maana yake anaweza akawa una daktari hapa kavaa koti jeupe la udaktari, sivyo? Lakini alifeli masomo yale ya udaktari, which means sio qualified doctor, lakini kwa kuwa kavaa lile koti na alishinda kwa njia hizo za rushwa, mwisho wa siku badala ya kuponya wagonjwa atafanya nini? Atatoa athari kubwa kwa wagonjwa, ikiwepo masuala ya vifo. Kwenye ujenzi panapokuwa na rushwa, maana yake badala ya kununua viwango fulani vya mahitaji ya ujenzi, raw materials za ujenzi, maana yake uta compromise na standards. Matokeo yake majengo yatajengwa chini ya kiwango, hakutakuwa na thamani ya fedha. Ningeweza kuendelea na kuendelea na kuendelea kwenye michezo yenyewe, ukiwa na matendo ya rushwa anaweza kupatikana bingwa, lakini kumbe hakustahili, na akienda kimataifa anafanya nini? Anafeli. Kwa hiyo rushwa na kila sababu ya kupaza sauti na kuipinga. Na ni kwa sababu hiyo nimeanza na utangulizi huo kuipongeza nchi yetu, kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini tukumbuke ya kwamba miradi inayokuja lazima tuisimamie vizuri, na sisi wana Dodoma tutakuwa na miradi mingine mingi itakayoambatana na hiyo. Maana lazima pia kuwe na hoteli za hadhi ya kupokea nchi mbalimbali kama timu zake za taifa ziweze kukaa. Kwa hiyo nasema haya kwa maana ya sekta binafsi na sisi kwenye sekta ya umma, kila mmoja aone ana wajibu wa kufanya maandalizi ya msingi. Lakini kuongeza ukarimu kwa wageni wetu, kufanya mji wetu uzidi kuwa salama zaidi, matukio ya uhalifu yasiwepo kabisa. Mgeni aingie hoteli, aingie kwenye lounge kama hivi taratara hapa, asahau simu yake, aikute iko salama, sivyo?
Namna hii tutakuwa pia tumepaisha hadhi ya makao makuu ya nchi, lakini pia hadhi ya mji wetu wa Dodoma ambao ni fahari ya Watanzania. Lakini msisahau ya kwamba Dodoma kuna utalii mwingi sasa. Utalii wa miradi, mji wa serikali kule, barabara ya mzunguko, reli ya mwendokasi, uwanja wa ndege wa Msalato, ambayo yote hii kufikia 2027 itakuwa imekamilika na inafanya kazi. Kwa hiyo kufika na kutoka Dodoma itakuwa ni jambo jepesi kupitia miundombinu hiyo, lakini mahitaji haya ya huduma za kiserikali kwenye mji wa serikali itakuwa imekamilika. Utaweza kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam kwa masaa 3 au Dodoma kwenda Kigoma na Mwanza kwa masaa 4, na mnaruhusiwa kumpigia makofi mengi Mheshimiwa Rais kwa ajili ya mambo haya. Mwenge wa Uhuru, nani? Rushwa oye. Kuna wapokea rushwa naona hapa. Sasa hilo lilikuwa la utangulizi, lakini pia nichomekee na lingine again kwa dhati kuwapongeza Twiga Stars. Mtafahamu nao pia wamefikia hatua ya mbele sasa kwenda qualification kwenye AFCON kwa upande wa wasichana. Ndugu zangu, tumekutana kwa ajili ya Sepesha Rushwa Marathon. Kwenye hili mengi ameyasema Kubenga hapa na nisingependa kurejea, lakini kubwa sana pengine nianze kwa kuwapongeza sana wenzetu wa Anti-Corruption Voices kama taasisi, lakini foundation kipekee kwa kuandaa kwa mara ya pili mfululizo mtawalia Kiswahili cha leo Sepesha Rushwa Marathon katika mji wetu wa Dodoma. Tuwapigie makofi mengi sana. Kama ambavyo wamejitanasibu hapa, hawa ni vijana actually, ni kikundi cha vijana maanisha hiyo taasisi, na mwanzo mwanzo pale wakaja kuniona, tukabadilishana mawazo mengi, hata kwenye uratibu wa marathon huu tukabadilishana mawazo mengi sana. Mimi leo najisikia fahari sana ya kwamba kwa kweli walipokea ushauri vizuri, wameufanyia kazi, na kama alivyoongea katibu wetu wa riadha mkoa wa Dodoma, sasa hivi ni miongoni mwa marathon ambazo zinaanza kuwa maarufu sana kwenye mkoa wa Dodoma na shortly zitakuwa pia maarufu kwenye nchi, Sepesha Rushwa Marathon. Ninawapongeza kwa sababu rushwa ni mbaya ndio, lakini ambao wataathirika zaidi kwa maoni yangu ni kundi la vijana na wa chini ya umri wa vijana na watoto, kwa sababu tunajenga taifa, kizazi cha leo, kizazi cha kesho. Tungetamani kiwe kizazi salama, nchi iwe salama. Rushwa ni adui wa haki, na pale ambapo pana matendo ya rushwa metamalaki, manake hakuna haki katika nchi. Inapokosekana haki katika nchi, zitatokea vurugu. Zitatokea vurugu. Haki zikifunywa vya kupitiliza, manake zitatokea tu machafuko at some point in time. Kwa hiyo ili nchi iwe salama, kwa maana miradi ijengwe ikamilike kwa usalama, kuwa na wataalamu wenye sifa kama nilivyoongea mwanzo, lakini wenye kustahili haki za kuchagua na kuchaguliwa kwenye chaguzi, wenye kustahili haki za kupata huduma fulani fulani. Ni mradi kwa mfano wa kunusuru kaya maskini, the most poor katika maeneo yetu, tunawatambua, wanaingizwa kwenye program ile ya TASAF, wanapewa uhaulishaji wa fedha waweze kujikimu. Ukiona matendo ya rushwa, inawezekana mwenye uwezo akaingizwa kwenye program hizo. Kwa mwisho wa siku rushwa inaharibu mambo mengi sana kwenye nchi, na vijana wanaopaza sauti kwenye mambo haya, moja, kuelimishana kama walivyoongea kwenye malengo yao, kuelimishana wao kwa wao, lakini pili, kushawishi na wadau wengine wawaunge mkono kwenye vita hii, lakini tatu, kuanzisha program zile za awareness. Na hii marathon ikianza vizuri, manake itakuwa na matangazo, watakuja watu wengine hawana uelewa wa rushwa, wanatamani tu hii fedha, lakini kutakuwa na elimu. Kwa hiyo watakuja kushiriki kwenye mashindano, lakini pia watapata elimu mfano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo kwa dhati kabisa Dominic na wenzio nawapongeza sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, tuendelee kushirikiana kwenye jambo hili. Na mimi niseme ni mwendelezo tu. Programu kama hizi tunazo nyingi kwenye wilaya. Mtafahamu pia ipo program ya Inter-School Debate Competition, midahalo ambayo mimi nilianzisha, imeanzishwa na mkuu wa wilaya ya Dodoma, ambapo mashule watoto wanakutana wana debate kuhusu masuala ya rushwa. Wengine wanasema rushwa ni nzuri, wengine wanasema rushwa ni mbaya, afu kila mtu anatetea. Kwa hivyo kwa namna hiyo wanapata umahiri wa kuongea, public speaking, lakini uwezo wa kujenga hoja, Wakati mwingine unaambiwa sasa uunge mkono motion ambayo kimsingi unaipinga. Unajua masuala ya debate yanavyokuwa, eh? Unaambiwa bana, today unatakiwa upropose the motion, lakini tukikuangalia deep down you are always opposing hiyo motion. Kwa hiyo namna ya kujenga hoja tunajengea kupitia program kama hizi za program za kupinga rushwa kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza sana wenzetu wa Sepesha Rushwa. Lakini kipekee niwapongeze sana wenzetu wa TAKUKURU mkoa na wilaya. Bila shaka ili mambo haya mweze kuyafanya lazima kuwe kuna guidance ya wenye mamlaka na jambo hili. Wangeweza kuambia ni kazi yetu, sivyo? Ni kazi yetu, tunaajiriwa, tuna mishahara tunapata kutokana na jambo hili. Nyie mkionekana mko front huko mnakimbia kimbia, maana yake sisi tumeshindwa kufanya nini? Kufanya kazi yetu. Wangeweza kuwa jealous wakawazuia, lakini wameona nyinyi ni wadau muhimu na mnawasaidia kupata mileage kwenye kazi yao. Na kwa kweli vita hii sio ya mtu mmoja, na ndio rai anayotoa Mheshimiwa Rais mara zote. Dr. Samia Suluhu Hassan anasema kila mmoja apambane na rushwa kwa namna ambayo anaweza kuifanya. Kwa hiyo ni mzazi unakaa na wanao waelimishe kuhusu masuala ya rushwa. Ni mkuu wa taasisi, mkuu wa taasisi hapa. Unapata muda wa kuongea na wafanyakazi wako kuhusu athari za rushwa. Leo tuna SGA Security, kwa mfano tuna CRDB na tuna Talatala hapa.
Sepesha Rushwa Marathon ni mbio zinazoandaliwa na vijana mabalozi wa Sauti ya Wapinga Rushwa Tanzania wanaojulikana kama Anti-Corruption Voices Ambassadors Tanzania ACVF, ambao wanaandaa mbio hii kupitia taasisi inayojulikana kama Anti-Corruption Voices Foundation. Mbio hizi zimekuwa zikiandaliwa na kufanyika kila mwaka Desemba kwa lengo kubwa la kuadhimisha mapambano ya rushwa duniani. Lakini kwa mwaka huu tumeipa upekee sana. Tukaona kwamba hatuwezi kuishia kuzungumzia rushwa, na rushwa ikiwa ni sehemu ya kipengele tu cha mambo mengi yanayopatikana ndani ya utawala bora. Kwa hiyo tukaona tuifanye Sepesha Rushwa Marathon katika kiwango cha kuadhimisha wiki ya utawala bora nchini Tanzania, ambako humo ndani ni mapambano ya rushwa, kuna haki za binadamu, lakini pia kuna maadili. Kwa hiyo kwa mwaka huu tutaifanya tarehe 3 mwezi wa 12 kwa lengo la kuadhimisha maadili na utawala bora nchini. Ndugu zangu, kwa ujumbe huo sasa, malengo hayo yako mengi tuliyojiwekea kama Anti-Corruption Voices Ambassadors. La kwanza kabisa ni kuadhimisha siku hii ya maadili na utawala bora nchini, ambayo kilele chake huwa ni tarehe 10 mwezi wa 12 nchini Tanzania. Kwa na sisi tutaanza tarehe 3 mwezi wa 12 ikiwa kama uzinduzi wa kuelekea kilele tarehe 10. Na humo ndani taasisi zote zile ambazo zinahusiana na utawala bora nchini, kuanzia Ikulu, Wizara ya Katiba na Sheria, TAKUKURU na idara zingine nyingi, tumekuwa na mazungumzo na tunaamini tutakuwa nao pamoja katika maadhimisho hayo. Lakini jambo la pili ni kuhamasisha sauti ya jamii katika kujenga vuguvugu katika kupambana na rushwa nchini Tanzania linaloongozwa na vijana hawa mabalozi. Na lengo la tatu ni kukusanya au kuchangisha fedha za kusaidia kuwezesha mradi wa kampeni ya Badili Tabia Sepesha Rushwa ambao umekuwa ukiendeshwa tangu mwaka jana Mei Mosi. Ninyi nyote si wageni kwa jambo hili, tumekuwa tukija hapa Dodoma, tulifanya uzinduzi tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka jana, mkaona maandamano yaliyokuwepo makubwa, na marathoni ikaja kufanyika mwezi wa 12 tarehe 11 mwaka jana. Chama cha riadha walikuwepo na ni mashahidi, mkuu wa wilaya pia alikuwepo. Kwa hiyo sio kwamba ni kampeni ndogo, ni kampeni babu kubwa kama mnavyoona vifuani kwetu tuna sheheni na Sepesha Rushwa. Hiyo ndiyo maana yetu na tunataka kufikia jamii kwa sauti hiyo. Lakini jambo la nne ambalo ni lengo letu ni kukuza sauti ya vijana katika kukomesha na kupiga vita rushwa nchini Tanzania. Tunaamini taifa letu namba kubwa ya watu ni vijana. Kwa kupitia hii nguvu kazi ya vijana, tukiwa mstari wa mbele kuwaonyesha kwamba tunaweza kupambana kwa nguvu tulionayo na umri wetu, tunaweza kushiriki. Kwa sisi tunawapa nguvu ili wapaze sauti pamoja na sisi. Ndugu zangu, tumekwisha kusema tarehe 3 mwezi wa 12 ndio siku ya mbio yenyewe. Lakini tutashiriki katika mbio kwa kilomita 5, 10 na 21. Siku ya tarehe 3 mwezi wa 12, uwanja wa Jamhuri Dodoma, kuanzia saa 12 kamili asubuhi. Gharama za ushiriki: kila mshiriki mmoja atapaswa kuchangia kiasi cha shilingi 35,000.
Lakini kwa kikundi cha watu kuanzia 10 itakuwa ni shilingi 30,000. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote, wapenda michezo, wapenda maadili na utawala bora kujitokeza kushiriki katika mbio hii. Usajili wa washiriki katika Sepesha Rushwa Marathon unafanyika kwa namna nyingi. Namna ya kwanza ni kugusa kiungo cha tovuti yetu ambacho ni www.anticorruptionvoices.or.tz. Akigusa pale, mtu yeyote anaweza kuingia hata sasa kupitia simu janja yake akapata maelekezo yote, kuanzia size ya kiti anayotaka, atachukulia wapi na mambo yote atamaliza, taarifa zitatufikia, tutamwandalia kiti yake na siku ya mbio ataipata. Maeneo mengine tuliyotenga kwa ajili ya usajili huu ni ofisi za mabalozi wa Sauti ya Wapinga Rushwa SVF Ambassadors mkoa wa Dodoma zilizopo Makole mkabala na viwanja vya mpira wa miguu shule ya msingi Makole.